Da, baba kweli umefurahishwa na sherehe. Baba. Baba. Nikuulize swali. Hivi enzi zile mnasoma nyie, wewe umeishia darasa ngapi?
Darasa la 4 ambalo sasa hivi ndio form 6. Kwani nini?
Sasa baba, kama kweli umesoma, mbona ile gazeti umelipindua baba? Mzee bana.
He, hii gazeti umegeuza.
Emu wewe mgeuza, angalia vizuri. Baba, nimesikia umeniita.
Ndiyo nimekuita mwanangu. Sasa sijajua mambo yote haya papo ya maandalizi inakuweje huko jikoni huko?
Ndio baba, jikoni pako sawa, si unajua mimi kidume. Tunawasubiria tu wageni wa mjini wafike hapa.
Sawa mwanangu, nakwambia usimamie haya mambo yaende vizuri, kwa sababu watu wazungumzia zungumzia hapa mtaani kwa ajili ya mtoto wangu asije kaolewa na huyo tajiri.
Baba, usijali kuhusu hao wazee wa mtaani waliosema sema maneno maneno. Wakimloga tu dadangu. Mimi hichi kijiji hichi. Tageuka simba. Yaani baba wewe usijali.
Fanya mambo.
Kila kitu kinakaa.
Fanya mambo.
Hapa mtaani, hapa kijijini hapa.
Jeff, unaona si nilikwambia sasa kwamba gari imeshachemka, unaona? Kaleteni maji basi tuweke hapa ili tuipoze hii gari imeshachemka tayari hapa. Gari imeshachemka, kaleteni maji haraka jamani. Nendeni mkalete maji.
Mwenye kwenda kujisaidia aende, maana safari bado ndefu jamani.
Jefu, nani anajisaidia tukatafute maji bwana? We unashangaa nini? Twende bwana. Shachoka nini bwana?
Fanyeni haraka jamani, muda umefika, wanatusubiria kule.
Jefu, kijiji gani hiki hakina hata watu? Tunafanyeje?
Twendeni.
Hamna watu.
Kwa nini? Hapa sio pazuri hapa. Hapa sio pazuri.
Jeff, washa gari bwana, washa gari bwana, washa, washa, washa. Mambo gani haya?
Baba, haiwaki gari, haiwaki.
Mambo gani haya bwana? Washa gari bwana, kanyaga mafuta. Washa gari, washa gari Jeff, mambo gani tena hayo?
Jefu, mambo gani haya? Angalia sasa.
Kaka, gari tuondoke.
Sherehe umeniambia tunakuja kuoa. Huko sherehe gani sasa hii tunaokuja kufanyia nini?
Kaka, bado fanya haraka tuondoke kaka.
Angalia mambo gani sasa kule mbele. Bora mimi ningejua nisingekuja Jefu, nisingekuja.
Lakini baba, vitu vingine vinahitaji uvumilivu.
Nilikwambia kwamba siolewe na watoto wa mjini au wanaume wa mjini wadanganya, hakuna wawaji. Mimi kueleza siku zote, wewe hutaki kunielewa.
Baba, vitu vingine Baba, vitu vingine vinahitaji uvumilivu baba yangu.
Unaona muda wote umeenda huu. Nitavumilia nini wewe? Sikiliza wadanganyifu, watu watanielewa vipi mtaani hapa?
Ngoja tusubiri basi kidogo baba.
Nimekataa, nimekwambia hapa mtoto wangu haolewi mjini, taolewa hapa hapa kijijini kwa wakulima hapa hapa. Kuna vijana wakulima watakao muoa hapa, ni lazima aolewe hapa hapa. Nimekwambia ni lazima taolewa hapa hapa.
Baba, nimekusikia kila kitu. Baba, kwa hiyo hutaki niolewe mjini mimi? Baba, nimekwambia mimi sitaki kuolewa hapa kijijini, nataka kuolewa mjini. Laiti mamangu angekuwepo hapa hata asingenichagulia mwanaume. Wewe ulichaguliwa kumuoa mama baba.
Mimi kisha amua utaolewa hapa hapa. Siko tayari wewe kuolewa mjini, utaolewa hapa hapa. Wale wa mjini watusumbua sisi.
Sawa, sikia mwanangu.
Kama ni hivyo mimi sio mwanao, naamua kuondoka hapa nyumbani, sikai tena hapa nyumbani.
Vijana wa sasa hivi hamna adabu kabisa. Kusanya vijana wenzio mkamtafute. Hebu watafute vijana wenzio mka.
Samahani dada, umemwona Mariam?
Mariam nimemwona, lakini sema na msichana nimemwona kapita hapa, ila sikujua kama ni Mariam. Kwani amefanya nini?
Katoroka kwao.
Katoroka kwao?
Ndiyo.
Lakini leo si siku yake ya ndoa?
Ndiyo.
Basi ngoja tushirikiane kumtafuta.
Ah, twende dada.
Kuna jambo nataka nikuulize Baba Mariamu.
Jambo gani?
Kwa nini umesambaratisha familia yako?
Sambaratisha familia yangu?
Ndiyo. Kwa nini umesambaratisha familia yako?
Kwa ajili gani?
Nataka nikuulize swali. Hivi Mariamu mpaka sasa hivi unajua yuko wapi?
Mariamu si alikimbia jana?
Oh, alikimbia jana. Ndio maana nilikuambia wewe unasambaratisha familia yako. Ukupasa uongee kauli hiyo. Wewe ulinipa kazi ya kumfunda mtoto wako.
Ndiyo, lakini nimekosea wapi?
Kauli zako sio nzuri. Zama hizi sio za kumchagulia binti yako mume wa kumwoa.
Vijijini hapa kuna vijana wazuri tu wa kumwoa.
Hata mjini wapo. Aya, sasa unajua mpaka sasa hizi binti yako yuko wapi? Na huko mlimani alikokimbilia unajua sasa hivi ana matatizo gani?
Sasa tusaidiane kumtafuta. Lakini sasa wananchi wananisubiri huko kwenye kikao.
Sawa Baba Mariamu, ndio ukae nalo akilini hilo.
Dula, Dula, mambo gani haya Dula tunafanyana?
Mimi mwenyewe sikujua ndugu yangu kama haya yote yatatokea.
Mimi mwenyewe nilijua unakuja kutuuza msitu wote huu.
Hamna, yani Macho usifanye hivyo, yani usifikirie hivyo kabisa Macho.
Usiku kucha tunatembea milimani. Umeona sasa kilichotendeka kule, unaona? Na hatujafanikiwa kumuona Dula.
Macho, ina maana dada yangu atakuwa amefariki.
Sasa wewe unafikiri hivi? Hujakiona kitu pale? Tayari kwa kitendo tulichokiona pale, nahisi atakuwa amekufa. Bora tuondoke tu, tutakufa jamani.
Sasa tuondoke, njia iko wapi? Njia iko wapi? Tuondoke, njia iko wapi?
Na sisi tupite hivi. Tupite huko.
Umeona sasa? Ushampoteza dada yako. Alikadhalika hata baba tushampoteza. Mbona sasa umempoteza dada yako? Alikadhalika hata baba. Na mimi unataka kunipoteza? Tambua mimi nina mke, nina familia, kuna watu wananitegemea. Je, tuondoke bwana Jefu. Twende tuondoke bwana, mazingira yenyewe magumu haya. Kishanuka.
Huku lakini toka jana tunakutafuta. Angalia msitu wote huko peke yako. Unafanyaje huku?
Dada, sina haki. Sina haki mimi.
Hapana mdogo wangu.
Sababu yote kwa sababu mamangu alishafariki. Kaka ndo kabaki mwenye haki. Alikatalia mimi kuolewa.
Mariam, usiseme hivyo. Hapana mdogo.
Nilikwambia mjini kuna wanawake wazuri kabisa. Unakimbilia kuja kuoa huku mjini wewe, nani kijijini wewe?
Twende basi.
Ah.
Twende bana.
Nishike mkono basi. Ah.
Blaza. Blaza. Blaza.
Sasa Dura. Mjini tunaendaje sasa?
Usiniambie masuala mjini wakati unaona matatizo unayopata hapa ni makubwa. Wewe macho akili wewe.
Yes, ndio alikuwa anasema masuala mjini wewe. Alisema kweli kwamba tutaenda wote mjini, alisema.
Sikiliza macho, nimempoteza dada yangu. Unaniambia habari za kwenda mjini? Sitaki kwenda mjini, nimesema sitaki.
Punguza hasira wewe Duli.
Sitaki.
Usiwe na hasira Duli, hasira za nini? Unakuwa na hasira hivyo. Sasa mbona muongee, mbona mmekaa kimya? Ongeeni sasa. Mimi naongea hivi, nitaenda mjini. Ala.
Tena mimi.
Mariamu, nimemwacha huko.
Umemwacha Hata sisi tumepotezana dada.
Huko.
Basi tuondoke hapa, kuna vitu vya ajabu nimeviona, sio vitu vizuri.